Nakumbuka ilikuwa ni siku ya Jumamosi ya tarehe 24 2011.
Mm.
Sawa, siku ya Jumamosi tarehe 24 2011.
Mm.
Anti aliniambia, Kasim, nakumbuka aliniamsha kama mida saa 6 au saa 7 usiku.
Mm. Mm.
Kasim, Kasim, naam anti, nakuomba nyanyuka mwanangu. Mimi nikanyanyuka. Vipi anti, mbona saizi usiku? Si unajua afu niko na uchovu, unajua.
Mm.
Vipi anti, mbona saizi usiku hivi? Inakuwaje? Wewe amka, nifate mimi. Na kweli nilivyoamka, nilivyofungua mlango nimemkuta anti yupo katika mavazi ambaye si mavazi rasmi kwa Mtanzania, unaona, kuvaa mbele ya mtu.
Kuvaa mbele ya mtu mwingine baki ama ndugu
Anti kiukweli alivaa sijui, yani niseme sijui zile nguo kacha, sijui umeelewa vizuri.
za kitamaduni.
Alafu juu amevaa baibui jeusi, yani ile baibui jeusi kwamba mbele limefunika kote, lakini huku nyuma limeachia misri kama vile labda limenini zipu hivi, yani kwamba kajifunga mbele, yani kama shati umeligeuza nyuma mbele, unajua ndio vile.
Mm. Mm. Mm.
Yani mimi nafuatana na anti nilivyomuona mbele vile amevaa vile, nikamuona kwanza amevaa nguo ya heshima, si unajua, lakini alivyogeuka anasema nifuate mimi.
Mm. Mm.
I say hapana. Niligeuka na kugairi kiukweli, nikasema hapana anti, siwezi kufuatana na wewe, upo hali hiyo.
Mm.
Anasema nifuate mimi.
Mm.
Umeona? Akasema kama hauhitaji muda huu huu utakwenda mahala pasipojulikana, na kuomba nifuate mimi.
Mm.
Umeona? Ikanibidi mimi nimfuate, kamfuata anti alipoelekea.
Wapi alielekea?
Tulitokea mlango wa uani.
Mm.
Badala ya kutokea mlango wa uani, kitendo cha kutambuka kizingiti, sikuelewa nini kilifuata kiukweli kabisa.
Mm. Mm.
Baada ya kutambuka kizingiti sikuelewa nini kilifuata, lakini ninachokikumbuka najikuta tayari nipo njiani naelekea maeneo ya huku ya mkoa wa Pwani.
Mko kwa mguu.
Nipo kwenye gari.
Du, gari hiyo ilikuwaje? Ya aina gani? Ya kawaida au gari gani?
Ni gari tu ya kawaida, ya kawaida kabisa.
Private.
Lakini lakini nilichojiuliza mimi kwamba nilitokaje na nilifikaje hapa, kwa sababu sikusinzia na wala sikuwa kwenye ndoto, sawa, kwamba nimetambuka mlango eti kwamba sikuelewa nini kilifuata.
Mm. Mm. Mm.
Nakuja kutaharuki kwamba mimi nipo maeneo ya hapa. Nakumbuka ndo tulishaiacha Kongowe, sawa, mbele hapa kuna sehemu panaitwa kwa Kipala, tunaelekea huko, yani ndo pale kama akili imefanya nini, imefunguka.
Mm. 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 Mm.
Yeah. Gari ilikopo imejaa tu maabiria wa kutosha.
Ni private car tena na abiria?
Hapana, haikuwa private.
Ah, haikuwa private.
Haikuwa private.
Okay. Sawa, safari yenu mlikuwa mnaelekea wapi?
Mimi sikujua wapi niko naelekea, lakini
Mm. Ila mkafikia wapi?
tukaja kuna sehemu fulani hapa kati panaitwa, badala ukishaipita Kimanzichana, sawa, ukishaipita Kimanzichana mbele kidogo unapita tena Kilimahewa mbele kidogo, sawa, Ndo tuliingia huko Njopeka, sijui unapafahamu au unapasikia.
Mm. Mm. Napasikia tu.
Njopeka. Tukaingia huko, kuingia huko waisee. Tulishuka mimi na anti tu, wengine waliendelea na safari zao.
Mm.
Wakasema bado tupo katika mizunguruko, wale maabiria.
Mm.
Wanasema bado tupo katika mizunguko, lakini mimi nilikuwa nawajua ni abiria tu.
Mm.
Bado tupo kwenye mizunguko. Sasa sikuelewa walikuwa na mizunguko gani.
Mm.
Labda angekuwa ni maaskari ningesema labda hapo kwenye doria.
Mm.
Umeona? Lakini mimi na anti tulishuka na gauni yake ile ya kuchekesha.
Wewe ukiwa umevaa nini wakati huo? Ama okay.
Mimi nimevaa tu kawaida. Nimevaa tu kawaida.
Sawa, safari yenu ikaelekea wapi sasa wewe na anti baada ya kushuka hapo?
Tukaingia badala ya kufika Njopeka mjini pale ambapo ni sawa ni Njopeka mjini kwa sababu ndio sehemu ya center yao.
Mm. Mm.
Tukaingia kushoto, tukaelekea huko ndani ndani kabisa kuna mamikorosho, mamibuyu.
Mm.
Hapana. Hapana. Kiukweli inatisha. Nilipokuwa njiani mimi kanibidi tu nifungue tena mdomo.
Mm.
Anti, hebu ninaomba nieleze ukweli. Kwanza huku nimefika fikaje? Sijaelewa nimekujaje, nimejikuta tu tayari nipo ndani ya gari na kuja huku. Umeona? Kwa hiyo sielewi nimekuja kufuata nini, nani na kwenda wapi.
Mm. Mazingira yalikuwaje unavyosema, unavyozungumzia ya kutisha unamaanisha nini?
Mazingira ya kutisha kutokana na safari tulikokuwa tunakwenda, ile tunapokwenda.
Mm. Mm.
Yani anti ndo badala ya kunieleza sasa kwamba wewe usijali, wewe si unataka kazi na unataka muziki na unataka jina, si ndio?
Mm. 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 Mm.
Wewe nifuate mimi, sawa, nifuate mimi, ila utachokiona usije ukashtuka.
Mm. Mm.
Badala ya muda, badala ya safari kidogo, baada ya muda imefika sehemu anti akanambia fumba macho.
Mm.
Ule wakati sasa umeshafika, fumba macho. Kafumba macho, akanambia nyosha mikono yako. Nikanyosha mikono yangu miwili, akanishika.
Mm.
Kitendo cha kufumbua macho najikuta nipo katikati, yani sehemu kama jangwa tu hivi, unajua eh?
Mm.
Alafu kuna shamba kubwa sana lina vitambaa vyekundu, vyeusi na vyeupe, karibuni shamba zima.
Mm.
Alafu naambiwa tuelekee huko, yani kwamba sasa nafanya nini? Nalikata ni misiri kama uwanja wa mpira, kwa ukata naelekea kwenye goli lingine.
Mm. Mm.
Hatima yake kuna kajibanda tu hivi kanyasi nyasi, umeona? Ndio anasema pale ndipo tunapokwenda, usijali mwanangu, umeona?
Mm.
Kwa maana tunataka tukubariki wewe.
Mm. Mm.
Sijui umenielewa vizuri.
Mhm.
Nikasema sawa shangazi. Imenibidi nikubaliane na hali kutokana na mazingira yaliyokuwepo kule.
Mm.
Hata kama ningeleta jeuri nisingekuwa na ujanja wa kupajua kwamba wapi na nimetoka, wapi na kwenda.
Mm. Okay. Sawa, kwa hivyo mkaingia kwenye hilo shamba
Ya, tukaingia katika ile shamba.
mpaka kwenye hiko kibanda.
Ya, mpaka katika kibanda.
Mwenyeji wenu alikuwa nani?
Aisee, cha kushangaza kwamba tulivyoingia katika kibanda kalikuja kababu hivi.
Mm.
Sawa. Kwanza tulisikia sauti, "Pita!
Mm.
Pita!" Mimi nikakuwa nageuka mara kwa mara, si unajua, kwa sababu sielewi sauti inatokea wapi.
Mm. Mm.
Sauti ni ya kijana, sawa, sauti ni ya kijana, lakini kile kitendo cha yani pita pita, mimi kikopo kinanishangaza na nikakopa nageuka, shangazi akanigusa hivi kwenye paja akasema, "Tulia,
Mm. Mm.
tulia, upo mahali salama." Akasema sawa anti. Tukaingia ndani. Kuingia ndani kuna kajichumba, yani kile kijumba kiukweli ni kidogo dogo tu hivi, lakini ukiingia ndani yani kuna sehemu kubwa unajua, yani kuna sehemu kubwa kwamba yani unawezekana hata ukaweka masofa ukaweka nini, si unajua hata makabati ya nguo na vyombo unajua ukaweka mule, lakini kwamba ukiangalia hivi kimazingira ukitoka nje, sawa, yani nje ni kijibanda tu, unajua kama vile vibanda vitengeneza kimizimu mizimu vile vibanda vya vinyamkela wanaita kijadi zile, unajua.
Mm. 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 Mm.
Lakini cha ajabu kwamba kuingia ndani nimejikuta nipo katika jumba kubwa sana sana, yani nipo eneo, umenielewa vizuri, lakini mazingira yaliokuwa ndani mule naye si mazingira rafiki kwa upande wa kwangu mimi au Mtanzania yoyote yule ambaye haamini masuala kama hayo.
Mm. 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 Kulikuwaje ndani?
Kwanza nilipokaa pembezoni mwa nyumba, yani ndani ya chumba, pembezoni mwa chumba palikuwa kuna kamtungi hivi ni kadogodogo, lakini.
Mm. Mm.